Kola, eh? Okay. Nimefanya vipimo, nimecheck malaria, nimecheki mkojo, nimecheki typhoid pamoja na vidonda vya tumbo, sawa. Nimekuta hakuna kitu, yani uko vizuri, sawa, kwenye vipimo hivyo. Lakini nikutakie hongera sana kwenye kipimo cha mimba ya Stella, ni mjamzito. Mjamzito, hongera sana Stella.
Samahani dokta, umesemaje?
Kwenye kipimo kimoja cha mimba, Skola ni mjamzito.
Kumbe mapenzi hayana mwenyewe, unayempenda sio. Kumbe mapenzi hayana mwenyewe, kila mtu anaumizwa. Mapenzi, mapenzi yanaumiza, mapenzi yamenifika mwenzenu, sidhani nayempenda najua.
Hivyo basi nikutakia hongera pia. Unatakiwa from now, yani tunavyozungumza, mtafute mwenza wako kwa ajili ya masuala ya kliniki, na clinic inahusiana mama, baba na mtoto.
Okay.
Sawa Skola?
Haya.
Yeah. Sawa dada, tumeelewana eh?
Yeah, sawa dokta.
Yeah. Skola anatakiwa aanze kliniki kuhusiana na mimba aliyokuwa nayo
Sawa.
haraka iwezekanavyo.
Sawa dokta.
Okay.
Tunaweza tukaenda?
Namalizia.
Jua ni ndoto mwenzenu amenikuta, mazinzoni yamenifika na tamani bala myakuta mbele na unagiza nikitazama mwanga hafifu sijui rana taficha wapi sura yangu mimi yeah. Si ulaumu moyo kukupenda, lakini penzi mbona denja, siwezi ruhusu kukupenda, nihurumie.
Mbona umesimama? Kaa.
Kote maji.
Hapana, sina hata kiu.
Okay.
Na juice.
Hapana.
Naenda kupumzika.
Haki ya Mungu. Umechoka sana? Unajua mdogo wangu, sasa hivi ndo naelewa ule msemo unaosema umzaniae ndiye kumbe sie. Kumbe mdogo wangu umekuwa eh? Mimi najua naishi na mtoto mdogo, kumbe ushakuwa na usemi. Hmm? Kipenzi changu, mama yangu mpenzi, eh? Mdogo wangu, kumbe wewe ni mshenzi hivyo eh? Yaani siku zote nakaa na wewe na kukea na kulea mdogo wangu, Najua wewe bado kabisa hujaingia kwenye mambo ya kidunia. Kumbe siku zote unaniigizia. Huna mdomo? We ni mshenzi. Yaani we ni mshenzi wa mwisho. Yaani unavyonisumbua mimi, unamsumbua shemeji yako, nahangaika. Yaani mpaka inafikia hatua mimi na shemeji yako sasa hatuelewani, tunagombana. Mimi nagombana na shemeji yako kwa sababu yako wewe mdogo wangu. Kumbe ulikuwa na yako kichwani. Unanichota akili. Ukajua hayana mwisho eh? Eti ulijua halitakuwa na mwisho. Haya mama, nataka uniambie mwenye huo ujauzito ni nani? Maana unatakiwa uanze kliniki haraka iwezekanavyo. Nimekuuliza mwenye huo ujauzito ni nani? Maana unatakiwa uanze kliniki mama. Unajua mdogo wangu, toka tumekuwa, toka nilivyoanza kukulea, sijawahi kukugusa hata sikio. Yaani hata kwa bahati mbaya sijawahi hata kukufinya. Sasa nataka usije ukanilazimisha nikafanya kitu ambacho nitakuja kujutia mimi mwenyewe. Naomba uongee mwenyewe vizuri kabisa tuelewane. Huna masikio mama? Mwenye hiyo mimba ni nani mama? Naomba uniambie mwenye hiyo mimba ni nani? Na, yani kwamba naongea kilugha hunielewi, si ndio?
Nani unanipiga?
Wewe koma tena, nisije nikaona hilo chozi. Umenielewa? Unataka kuniigizia tena eh? We ibilisi wewe eh! Nimekuuliza mwenye huo ujauzito ni nani? Maana unatakiwa uende kliniki. Alafu na bado unajishikashika tu. Nitakupiga wewe, nitakuvuruga skola. Yaani jinsi ulivyokuwa unanijua, usitaki ukanijua zaidi. Sijui kuona nilivyokuwa nakuchekea na nini na nini, ukaniona mimi za mwamwa, ukaniona sina akili. Sasa mama, kwa utaratibu nakuuliza kwa mara ya mwisho, mwenye huo ujauzito ni nani?
Wewe. Nasema dada, Nasema tulia kwanza, nasema.
Aya, ongea.
Yaani nakwambia, lakini naomba dada.
Dada, mimi ni mdogo wako, sawa? Naomba tu nielewe kidogo tu, kidogo tu. Naomba nafasi kidogo tu. Nitasema, lakini sio sasa hivi. Nikimsema sasa hivi itakuwa mbaya.
Unasemaje wewe? Ukimsema sasa hivi, wakati mnapeana huo ujauzito ulimwambia msipeane sasa hivi? Huyo mtu unayesema hutaki kumtaja sasa hivi ni muuza bangi? Ni jini? Ila
Naomba tu nafasi ya mwisho dadangu. Nakuomba nafasi. Ona, yaani usiku tu huo leo upite. Kesho labda ukishokuta nitakwambia, lakini naomba nafasi kidogo kidogo. Ona kidogo tu.
nimekwambia sitaki uniigizie tena. Wewe leo nataka unifahamu vizuri mimi ni nani, maana umenihangaisha sana humu ndani. Halafu leo hii kweli, haya mama ajue wewe ni mjamzito, mimi nitaonekanaje? Heshima niloitengeneza nyumbani mimi nitaonekana, si nitaonekana mimi sina, yani sijakulea kabisa wewe. Yaani unataka mimi sasa kule nyumbani mimi ndo niwe gumzo, kwamba mimi nionekane nimekufundisha tabia chafu eh? Wewe nataka uniambie, unaniigizia tena wewe? Nyanyuka. Skola. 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 Wewe. Wewe. We mtoto nitakuumiza. Unaniigizia tena. We Skola. Skola. Mungu wangu. Wewe. Mama yangu. Sharibu mimi. We Skola. Skola mdogo wangu, amka mama. Amka. Amka mdogo wangu. Amka mama wangu. Amka. Amka kipenzi. Skola. Skola. Shemeji! Shemeji! Shemeji, naomba msaada. Mungu wangu mimi. Skola. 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 Shemeji, naomba nisaidie.
Oya, inakuwa shwari kaka, kama kawaida.
Taratibu. Kama kawa mwanangu.
Sema mwanangu, na shida na hemu kidogo fana.
Mambo ya mpunga nini mwanangu? Sio kufokoana kweli rafiki yangu.
Hamna. Oya, sikia mwanangu,
Yeah.
Skola. Skola mama. Skola. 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 Amka basi mdogo wangu, amka, amka mama. Mungu wangu. Skola. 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 Skola, amka.
nyumbani hapo kumetokea matatizo, unajua shemeji yangu kazimia. Sasa
Shemeji na yule Winnie.
hamna mdogo wake.
Ah, alikuwa na pressure mwanangu.
Mimi mwenyewe sijajua imetokea issue gani hadi amezimia. Sikia sasa, mimi nilikuwa na shida na gari.
Gari? Gari ya nini?
Sisi tulikuwa na shida tumchukue tumpeleke hospitali na gari, si unajua.
Sasa mwanangu zinachukua boda yangu chapu mwanangu tunamkimbiza hapo au vipi? Au vipi?
Hamna, bodaboda huwezi kwa sababu gani unajua yule kazimia yuko lege lege, yani hana nguvu hata kidogo.
Eh.
Ndio maana nikasema kama una mtu namjua labda na gari nini ya kukodisha, tumchukue pale nyumbani tumpeleke hospitali.
Ah, sema mwanangu mchongo wa gari hapa kipengele rafiki yangu.
Skola. Majina. Amka mdogo wangu, amka. Amka mama, acha kunitesa hivyo. Acha kunitesa hivi. Amka basi mama.
Mke wangu, kuna nini?
Kuna nini niambie, ni shida?
Mungu, nitakwambia baadaye, kwanza tumwamshe.
Skola, mwache. Skola. Skola. Oh my God. Hebu sogea, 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 sogea. Uko salama? Nini shida? Uko sawa? Wewe Steve yuko wapi?
Nimemtuma katafute gari.
Kwani kuna nini kimetokea hapa mke wangu? Mimi sikuelewi. Umefanyaje huyu? Uko sawa? Pole. Hebu mpe ndani basi. Simama. Taratibu, taratibu, panateleza hapa. Pita huko, pita huko, pita huko, pita huko. Mungu wangu. Taratibu, taratibu.
Sikengele.
Sema nini? Ngoja nimcheki nani huyu? Jackson mwanangu anakuwa na michongo chongo sana ya gari. Acha nimpigie hapa chapo.
Mcheke.
Nijue tunafanyaje. Si unajua zile.
Poa kaka.
Kwa mwanangu alikuwa na pressure au vipi mwanangu?
Wewe acha tu, kuna issue tu imetokea. Unajua tena wanawake. Ngoja.
Kaka yako.
Halo kaka.
Hey, Steve.
Naam.
Habari yako?
Salama.
Uko wapi?
Mimi niko huku juu kijiweni huko natafuta gari.
Umeshapata?
Bado hapa ndo rafiki yangu anampigia hapa.
Mtu mwenyewe apokee simu.
Ah, basi ailisha arudi nyumbani.
Nirudi nyumbani?
Fanya mpango tu ailishe gari achana nayo, wewe rudi nyumbani.
Ah.
Haya sawa.
Poa.
Kwa maana ukavuta nini? Mbona sielewi?
Sasa hapa sijajua kwa nini labda atakuwa amepata gari jingine. Sema nini? Ngoja mwanangu niwahi kwanza nyumbani.
Baridi kaka, ikitokea lolote mwanangu na nistua tu hapo na timba na boda, si unajua?
Baridi, hamna shida.
Baridi kaka, poleni wazee.
Poa, hamna shida.
Hivi unaweza kuniambia ni kitu gani kikubwa kimepelekea mpaka Skola kazimia? Winnie. Sinaongea na wewe lakini.
Mungu nawaza mpaka kichwa kinaniuma.
Nimekuuliza ni kitu gani kikubwa kimepelekea mpaka Skola kazimia? Kwa sababu nakuuliza unaingia unatoka, unaingia unatoka. Huna maelezo ya kunyoka. Nini sababu imepelekea Skola kuzimia?
Mume wangu, kwanza kabisa naomba unisamehe kwa sababu nimefanya vile sio kwa kukusudia.
Aya, umefanyaje? Umempiga?
Ndiyo nimempiga, lakini kwa sababu.
Mke wangu, ni hasira gani hizo za kumpiga mtu mzima mwenzio mpaka inafikia sije anapoteza fahamu? Unajua mimi nimekaa na yeye tangu miaka sasa hivi 5. Sijui kuona ukiwa na jazba kiasi hicho. Vipi kwa watoto wetu, sio wapo hatarini?
Hapana. Mume wangu, unakumbuka ile siku tunakula hapa?
Nakumbuka.
Skola kama amenyanyuka akaenda kutapika. Sasa kadri siku zilivyozidi kuwa zinaenda, nikawa niko naye karibu kwa ajili ya kujua ana shida gani. Sasa nikaona afya yake inazidi kudhoofika sana. Kwa hiyo leo nikamwambia ajiandae tutoke. Kwa hiyo mimi nikawa nimempeleka maabara. Alipofika kule akapimwa vipimo vyote, malaria, typhoid. Nikaongea na dokta ampime na kipimo cha mimba. Kwa majibu yalivyokuja, magonjwa yote hana, ila amekutwa ni mjamzito. Kwa hiyo mume wangu nikapatwa na jazba, alafu pia nikakumbuka yale yote aliyokuwa ananifanyia humu ndani.
Hataki kulala peke yake. Nikamruhusu mpaka akalala na wewe mume wangu. Kwa hiyo yani nikakusanya yale makosa na nini, kwa nikajikuta nimempiga sana.
Kwa mke wangu, hebu ngoja kwanza. Unataka kuniambia sikuwa ni mjamzito?
Ndio. Yaani hapa nawaza, sijui nitaanzia wapi kumwambia mama. Ataniona kabisa mimi nimeshindwa kumlea mdogo wangu. Yaani Skola wa kunifanyia mimi hivi. Yaani Skola wa kunichota mimi akili kweli. Yaani siku zote tunaishi hapa ananifanyia vituko. Yaani kumbe ni mtu mzima. Mdogo wangu amejua kunivua nguo.
Mm. Mm, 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 mm. Mm, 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 mm.
Yaani mume wangu lazima ataniambia ujauzito ni wa nani. Yaani hiyo lazima. Ngoja nimwache tu hizi siku mbili akae sawa. Atanieleza vizuri.
Sasa mke wangu, ishakuwa ngoma ngumu. Unajua mimi kwa naoni moja. Yaani kama asipomtaja huyo mtu ambaye ni na ndio mwenye mimba yake, mimi kwa nashauri mimba mungeitoa.
Unayempenda kuthamini, ama kweli mapenzi ni nini? Oh.